Kipindi hewani ikiwa ni Mishemishe kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 hadi saa 9 jioni.
Aha.
Kama kawaida, mimi ni Ugeboy Ugebwize mwenyewe.
E bwana, mimi ni tena B Naboth, ni segment ambayo inatarajiwa na kusikizwa na wengi, kwa hivyo usikose kusikiza, maana ndo sasa tunaanza kuanza hii segment yetu.
Naam. Mkoko ndo unalika maua, msikilizaji, pote pale ulipo.
Aha.
Cha msingi zaidi, kama kuna swali lako unaweza kutuma mapema mapema. Kwanza tunaweza anza na lako kabla tukuje kwa maswali yetu, sio? Maana wewe ndio wa muhimu zaidi kutushinda hapa.
Kweli kabisa. Hii ni interview nyingine bomba na tuko na msichana ama demu bomba ndani ya studio, yani mjengoni leo, yani mjengoni leo mpaka maneno yananitoka toka.
Yeah. Msikilizaji, leo Nabii hapa amejaribu kuomba t-shirt, eh? Amejaribu kuomba nguo kwa sababu
Ah. Hey, brother.
ametafuta, manake mimi namjua tokea miaka ya nyuma, hiyo nguo hajai kuwa nao, t-shirt ambayo amevaa leo ametafuta na nilishaiona na mtu town tayari.
Eh?
Kwa hivyo nitauliza, nita confirm kwa sababu kuna mrembo ndani ya nyumba.
Au sio?
Msikilizaji, pote pale ambapo unatutegea, kumbuka toka tunalipeleka hivi hadi mida ya saa 9.
Ni mrembo mwingine amazing na mrembo anafanya shughuli kama hizi zetu, lakini sasa tuseme yeye anakuja kukufunza mambo kadha wa kadha ambayo unafaa kufanya.
Yeah. Yeah, unajua kuna watu wengine kama tuseme kama nyinyi ambao mko kwa hiyo industry lakini mliingia na mlango wa nyuma, eh? Kwa hivyo
Nani? Mimi ama wewe? Wewe ndio uliingia na mlango wa nyuma kijana.
ni kama ni guess kwa msikilizaji, jamaa ambaye tuko naye hapa Nabii ni kama yupo yupo lakini hawezi ambia mtu chochote kuhusiana na industry ambayo iko ndani, eh. Ehe, kwa hivyo tukaona ni vyema.
Ah, lakini mimi unataka niseme?
Ah, usiseme, unaweza jua utachoma.
Mtengezee posta, mtengezee posta uniite interview ndio nitakuja niongee.
Nikuite interview. Haya basi, ndio maana tukaona tukuchagulie mgeni ambaye atakuwa na kuelezea mambo yake pale na pia utakuwa unajengeka zaidi. Kumbuka M ya interview ni kwamba wewe unaweza kufahamu mengi zaidi na pia usigive pale ambapo upo na usifikiri kwamba ukikaa hivyo ndio utapata kitu fulani.
Aha.
Kuna mtu ambaye anataka kutie moyo, akuelezee yale mambo ambayo anajishughulisha nayo na pale ambapo amefikia na pale ambapo ameanzia, kitu kama hiyo, sio?
Au sio? Nakwambia sasa mgeni wetu karibu sana, karibu ndani ya studio zetu. Hii ni 001 FM, kipindi ni Mishe Mishe segment ya pili, na sasa ndio umefika ule muda wetu.
Yeah. Naam.
Hebu jitambulishe kwa majina mgeni wetu, watu waweze kukusikia.
Asante sana, nashukuru nimeweza kujiunga hapa katika show yenu ya Mishe Mishe ndani ya 001 FM.
Yeah. Yeah.
Aha.
Kwa majina naitwa Husna Ismail, na Husna Ismail si mtu ambaye yuko kwa habari ama journalist peke yake.
Aha. Aha.
Yeah.
Husna ni mtu wa mambo mingi, yeye ni journalist, ni videographer.
Aha. Okay. Mhm.
She's also a business lady.
Wow.
Okay.
So this is how Husna is.
Okay. Mnyabi? Mnyabi mbona unacheka?
Wajua
Mnyabi mbona unacheka?
wewe bali kwa mwanahabari ni kitu gani ambacho unafanya wewe sasa kama nabii CEO KKB?
Mimi nimekwambia niite, ukiniita Ah.
Na Husna, tuambie, umesema kwamba pia unajishughulisha na mambo ya business, eh?
Ehe.
Ndio.
Na ni kitu ambao business umesomea ama ni ile kwa sababu iko kwa damu ama ni kuona tu unafanya kwa sababu watu wanafanya biashara?
Okay, business nimesomea pale high school. Unajua watu wengi wakisoma,
Yeah.
Aha.
wakishamaliza shule vile vitabu ni kando, lakini nimetumia ile knowledge ya
Yeah.
Mhm.
business pale high school mpaka nikaanzisha business yangu, nikaona ni strategy gani nitafanya
Mhm.
Naam.
ili business yangu iweze kukua.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo ni kwamba umesomea ile knowledge tu ya high school, kwa sababu mimi sikufanya business, mimi niliachana nayo nilifanya ngoja, si ndio mimi ndio naelezea.
Wewe ulifanya agriculture, ukulima. Si useme. Ehe.
Naam, kwa hivyo ni vizuri kwa sababu unajua ni kweli watu wakimaliza kusoma wanaachana na vitabu.
Kweli?
Kama wewe sasa nikuulize, ile chemical formula ya potassium ni gani?
Mhm. Quotation.
Angalia unaweza kufikiria kwa sababu ulitupa vitabu, achana nayo, achana nayo.
Ah, najua, najua, najua. Ehe.
Naam, kwa hivyo unajihusisha pia na biashara na pia kwa media. Umesema media ni kama uko full kabisa kwa videography, photography. Media unafanya yote in general, broadcast, kila kitu.
Ndio kabisa, media nafanya videography na pia nafanya mambo na journalism.
Okay.
Photography, naweza mimi ni kama nyinyi tu pale radio fulani vile.
Okay.
Ehe.
Hapo hapo mtanipata.
Oh, basi mbona usipatie kionjo hapa ndani pia tujue kwamba kweli huko pia unawakilisha. Maana hatujai kusikiza, tutakusikiza next time.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Sisi radio yetu ndo ina launch. Ni vizuri munisikie
Oh.
Ah.
hapa, sauti yangu sasa naweza mshaijua. Mwaionaje mwanzo?
Yeah. Ah, sauti tamu hiyo. Ah.
Eh, kijana wangu, si hujaiacha mambo.
Nini sasa wewe umevaa nguo nzuri ndio onekane. Mimi naongea tu na sauti na ana appreciate.
Ah.
Yeah?
Eh?
Sauti iko sawa mama.
So radio yetu ni Tumo Radio.
Okay.
Ya kila Ya wiki ya Tuesday na Wednesday utanipata pale kuanzia saa 10 hadi saa 11 katika show yangu ya Youth Corner.
Yo. Wow.
Tukiongea mambo mengi kuhusu youth, shida wanazopitia na vipi tutasaidiana sisi kama vijana tuweze kuinuana.
Okay.
Wow, vizuri sana.
Okay. Swali lingine naweza kuuliza, hii industry ya mambo na media ama industry ya media in general, uliingia lini ama ilikuwa kwaje mpaka ukajiingiza media? Na tayari ulikuwa ushasoma business?
Mimi nimekuwa na passion.
Okay.
Yeah. Sasa nikisema nimesomea journalism ni mwaka na, lakini mambo yangu ya kihabari habari nimeanzia tangu utotoni. Kwa hivyo sikuanza juzi wakati wa simu za WhatsApp zikitoka zile voice notes.
Okay.
Naam.
Nishaangalia habari, nitasema mimi pia nataka kuwa kama wewe. Sasa hiyo hiyo nitatengeneza habari zangu, nitumane voice note kwa shemegi, kwa ndugu na voice note.
Kweli.
So hapo ndio nilisema hii kitu bana lazima lazima.
Inaweza.
Kweli.
Na huwezi sema wewe ni journalist mpaka uwe na yale makaratasi. So ile passion nikasema niko na passion sawa, lakini you need papers. Dunia sasa hii ni makaratasi yako.
Makaratasi kweli.
So kama uko na passion ujiendeleze zaidi kupata knowledge.
Okay. Kwa hivyo ni kitu ambacho ulianza kitambo, maana unaona kama ndugu yangu hapa huyu tulikutana naye juzi ndo akaanza kuwa mwanahabari kwa sababu nilikuwa namfunza funza kidogo.
Right. Yaani leo umeamua unichomee, yani nichomee, unichomee kabisa yani.
Acha niongee tu ukweli eh. Naam, sasa wakati mwingine watu hawapendi kuongea matokeo yao labda ya high school, lakini katika media tunajua kuna levels ambazo watu pia wanasomea. Kwa mfano kama wewe unasema kwa media unapenda kuwa nini haswa? Labda kuna kazi kama tatu ambazo ziko under media ambazo unasema mimi nikiwa kama reporter huwa nasikia niko comfortable, nikiwa kama photographer huwa nasikia raha, nikiwa kama presenter. Wewe labda ni wapi ambapo unapenda sana?
Okay, mimi ningesema presenter na pia niwe editor.
Naam. Oh.
Madam editor in general.
Okay.
Wow, wow,
Okay.
Yeah.
wow, wow.
Madam Husna.
Madam Husna, habari Husna.
Kabisa.
Naona mpaka kijana, kwani maswali yamekutoka ni?
Eh?
Okay, Husna, kweli katika kila jambo unalofanya lazima kuwe na challenges huku na kule, lazima kuwe na, yani kuna mvutano fulani kitambo wewe uweze kufanikiwa.
Ehe.
Hebu tuambie ni challenges gani una face wewe kama mwanahabari? Ama sema kwa niaba ya sisi, maana sisi tumekuita interview, sema kwa niaba ya sisi.
Naam, naam. Japo sisi hatupitii changamoto, mimi sipitii changamoto.
Sema ukweli, si wamekulipa.
Ehe. Ehe, tuambie dada.
Kwa niaba ya journalist wenzangu ambaye pia ni mayouth, kitu ambacho kinawasumbua zaidi ni kuwa unaona katika industry yetu hii ya media communication, watu wengi wako na experience sana, na wakati unaenda kutafuta kazi ama unataka usaidizi, watu wasema huyu bado yuko level ya chini, mimi siwezi kumwinua.
Naam.
Wanipata? Kwa hivyo ni watu wengi wale, ukiangalia, singependa kutaja majina, wa NTV, wa KTN, ni watu wenye wana miaka.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ina discourage kabisa.
Mtu anayeanza
Ilifika wakati nikakuwa discouraged, nikasema mimi nitafika kweli huko, lakini ukitaka kupanda ngazi mpaka upige hatua moja.
kweli.
Kweli kweli eh?
Wanipata?
Naam.
Kwa hivyo ni step by step, step by step. Hiyo ndio changamoto nilipitia. Sikuwa na mtu wa kunivuta juu. Nikang'ang'ana ng'ang'ana through volunteering works. Hapo ndo unakutana na watu wenye wanaweza kukuinua. Wewe ukisema umeketisha miguu yako nyumbani, hupati kitu, kwa sababu hakuna mtu atakuinua ukiwa wewe mwenyewe uko na bedsheet lako.
Haupati kitu.
Mpaka utoke ukutane na watu, hapo ndo utakutana na watu wenye experience zaidi, kama ni watu wa taarifa habari ama ni mentors, ni nani ndio waweze kukusaidia wewe kama youth ama mtu ambao unajianzisha katika field hii ya media.
Na mcheki jamaa hapa anajiita Gadias Agadias anasema kidogo sauti ya Ismail iko chini, Ismail iko chini, kwa hivyo aongeze sauti. Ni nzuri lakini iko chini. Kwa hivyo utaongeza tu kidogo, alafu Agadias pia utuambie kama utakuwa unaisikia ama utakuwa bado unaisikia. Nasema nasikia lakini kwa mbali.
Okay.
Nafikiri kwa sababu sauti unajua kama sauti nzuri, naona ni nyoka ashaanza kutoka pangoni ndo manake. Ehe, basi uko ndani ya 001 FM uketo mwambao msikilizaji popote pale ulipo, natumai mchana wako unakwendea shwari kabisa, ikiwa dakika 19 zimekatika tangu ifike mida ya saa 8 mchana. Kama kuna swali lako basi kwa mgeni wetu hapa ndani, kumbuka yuko ndani ya studio sasa hii, unaweza kuliuliza tu kupita kwa nambari ya simu ambayo ni 0741 195 228, 0741 195 228. Utuambie kuna swali gani kwake. Kumbuka tutapiga naye story hapa hadi bila saa 9.
Kwa hivyo ni wewe tu kuweze kutuma ujumbe wako mfupi.
Au sio? Tunakwambia tunaendelea na maswali yetu, kwa hivyo tuma lako na sisi tuliongeze katika idadi yale maswali yetu. Kwa hivyo usichelewe, tuma tuma hapo hapo kwa ile nambari uliosomewa hapo awali. Kwa hivyo tuendelee na swali lingine.
Naam.
Tuseme
Naam, ni kabla hujauliza swali lako. Mimi kama mwanahabari, kuna venye mimi pia niko na passion sana ya kuwa mwanahabari, lakini kuna some parts ambazo unasema mimi nikipewa hii kazi kwa hii media bana, huwa naona kama ni stress. Seti siwezi fanya ama sipendi, ni ile unaifanya lakini pale kwako unajua kama umesema tayari utakuwa editor ama presenter, tuseme hujawekwa kama presenter na hujawekwa kama editor. Okay, ile kazi yenye umewekwa ni gani ambayo unafikiria hii kazi huwa naona by then kama iko na kazi ngumu kidogo. Sio kwamba haifanyiki, lakini wewe unaona kama iko na challenge kwako.
ina ugumu ni gani?
Okay, upande wangu mimi kama ripota ina challenges zake nyingi sana.
Naam. Naam. Wow, by the way, hiyo kitu wajua ni watu wengi.
Watu wengi hulia sana na ripota.
Lakini pia unajua kuna watu ambao wanaipenda hiyo.
Kweli?
Mfano mzuri ni cameraman wetu hapa, Bwana Sami Said.
Sahihi.
Anapenda sana kwa reporter.
Anapenda ripota, eh?
Kwa hiyo kusema hiyo yeye anasema yeye hata ili mambo yote yao lakini awe reporter. Kwa hivyo okay, ni vizuri pia unajua kila mtu kuna mahali kwa kama mimi mwenyewe pia nafikiria wakati mwingine kuwa reporter by the way. Okay, hatumdiscourage labda anasikiliza labda kwa reporter tuseme labda ni kazi ambayo ni ngumu. Kila kazi iko na uzuri wake na ubaya wake na ugumu wake, si ubaya lakini ugumu wake.
Na kuna ugumu. Ugumu wake kweli, eh.
Na wewe ugumu wako kwako wewe kwa mwingine ndio rahisi, au sio?
Swali lingine tunapenda kuuliza, labda kuna mwanahabari gani ama kuna mtu fulani gani anakuinspire sana mpaka unasema kwa industry nikija, unaweza kuwa kweli una passion, lakini kuna mtu labda unamwangalia kule juu anafanya kazi yake vizuri mpaka mwenyewe unapendezwa.
Okay, hiyo ni kitu rahisi sana kusema kwa sababu huyu mwanamke ngangari Lulu Hassan, ukifuatilia journey yake alivyoanza kuwa mpaka pale amefika sasa hivi kwa mwanahabari, ana show zake, ana vipindi vyake.
Yeah. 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 Yeah.
Ukiangalia show yake unaweza sema wow, huyu kweli ni mwanamke bomba na ameniinspire mimi kuendelea katika hii journey yangu.
Kweli. Kwa hivyo unajua ukisema Lulu Hassan, kuna venye Lulu Hassan unajua chemistry yake imeenda na ule jamaa anaitwa nani? Rashid Abdalla.
Abdalla,
Kwa hivyo kuna uwezekano pia una macho kama yeye, yani lazima upate mwanahabari.
Vile unajua kuna mentors ambao unajua kama unafuatilia mentor labda unafuatilia kila kitu, mavazi, maisha yake, ile lifestyle inamaanisha venye anaishi.
Kwa hiyo industry, eh? Yeah. Unafuatilia maisha yake.
Labda wewe pia maanake wanahabari wako hapa, namaanisha mimi usahau kumaanisha mimi.
Wakati huo ukifika ndo utajua.
Naam.
Sasa hii niangalia yale ile journey ile.
Okay.
Kama nitapata mtu kama Rashid Abdalla, hiyo ni baadaye.
Naam.
Lakini sasa hii naangalia haya mengine.
Okay. Utapata tu manake wale pia walianza mahali. Kwa hivyo tunakwambia pia ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga hiyo atafanyika tu. Kwa hivyo hakuna shida hapo.
Kabla tuende break, wacha kwanza tumjuze msikilizaji wetu, kuna chuo cha anuai cha ICS, East Africa Institute of Certified Studies, ambayo kina ofa nyingi, kina ofa ni ofa masomo, yani courses kwa bei nafuu.
Naam. Yeah.
Kuna courses nyingi za kusomea, kuja mambo na uhanahabari kama Husna hapa ndani, ukitaka mambo na upishi, mambo na ushonaji, mambo na fashion and design, mambo mengi ya kusomea, mambo na paka driving siku hizi.
Yeah. Swala ya biashara. Drive. Oh.
Mambo ni amazing ndani ya East Africa Institute of Certified Studies ambayo inajiita Career Development Partner. Kwa hivyo ukijiunga na hiyo chuo, basi mambo yako yanakuwa bomba na kuwa shwari, na karatasi zenyewe ziko certified.
Yeah.
Maana ukiangalia paka board ambazo za exam ni board ambazo zinajulikana. Tuseme kitu kama NEC, mambo kama ICM, unaona ni board kubwa kubwa. Kwa hivyo jiunge na ICS na itakuwa tam tam tena sana.
Yeah, kumbuka pia kuna offers kibao ambazo wanapeana msikilizaji, kama vile 7.7 Android tablet, wanapeana pia free bundles kwa sababu watu wanasomea nyumbani. Kumbuka online intake ama intake is ongoing ya September, na unapewa free bundles ambazo zinakuwezesha wewe kusoma ukiwa nyumbani. Usiwe na sababu kusema oh, watu sasa wasome kuna corona. No, corona ipo lakini watu wanasoma kwa nyumbani. Ndio maana yake hata zikifunguliwa at least wako uko mbele, au sio?
Kweli kabisa.
Kumbuka unaweza kupata shule hii ama kujua mengi zaidi kupitia kwa wavuti wa www.ics.ac.ke ama uweze kupiga simu katika ile tawi la Mombasa kupitia kwa nambari ya simu 0740 131 917, 0740131917, ukaweze kufahamu mengi zaidi.
Au sio? Na si Mombasa peke yake, bali ICS ina matawi kila sehemu ya Kenya, kila kona yani.
Yeah. Yeah.
Ukija mambo, ukienda kama Nyeri kuna tawi, ukienda Nakuru, Eldoret, Nairobi, unaona? Kwa hivyo hauna sababu ya kusema eti siwezi jiunga, maana iko Mombasa peke yake. Penye upo kuna ICS hapo karibu. Kwa hivyo wewe ni jukumu lako mwenyewe kujifikiria na kuona unataka kusomea nini na unataka kwenda wapi.
Basi ndio mambo ni kama hivyo msikilizaji, ikiwa naona Dakika 25 tayari zimekatika tangu ifike mida ya saa 8 mchana saa za Afrika Mashariki. Mimi sitawahi angalia boli na madha tena.
Kwa nini? What happened?
Unakumbuka ile mechi ya Barcelona na Bayern?
Kweli? Naona kamera wetu anaweza tukata.
Unajua alikuwa ni kwa tulikuwa tumekaa hapo na madha, eh? Sasa madha anaangalia mechi, anaona Barcelona inafungwa, Barcelona inafungwa, mpaka akaanza kushout. Messi, funga watu kwa jina la Yesu. Funga watu, yani ni kama nikasema huu madha siku nyingine siangalie na game tena. Nafikiria game ni kama mambo ya kiroho haya.
Kweli.
Ameletwa na roho kabisa. Mpaka naambia Messi funga funga mtu bana, maana yake ameona Messi bana.
Kwa jina la Yesu.
By the way, kuna hii story wewe mtu wangu ambao Babu Owino alikuwa anazungumzia juzi kwamba amepewa mbuzi wawili kutoka amapo na wale wa Masai. Na wale mbuzi akaamua.
Hiyo story nimepata, lakini hiyo ukisema unaweza kuwa unachoma, lakini sema tu, sema tu, sema tu, sema tu.
Sikuchoma, sikuchoma, sikuchoma. Kwa sababu ni
Ni amazing sana.
anasema kwamba mbuzi moja ni mheshimiwa huyu, mbuzi moja ni mheshimiwa Raila.
Uru?
Unaona? Sasa kwa maana nyingine unajua mbuzi wao wana maisha marefu. Mbuzi wao kuna wakati wanachinjwa, wanakatwa shingo, unaona?
Ukweli, ukweli.
Kwa hivyo kuita mtu mbuzi hatujui kama ilikuwa, lakini wajua si mbuzi tunafikiria. Unajua alisema goat. Goat ile yenye watu wanamuita Messi nayo.
Goat na Cristiano.
Goat.
Goat.
Sasa lakini yeye kwake aliweka S, goats. Maana alikuwa mbuzi wawili wale. Sasa hatuelewi elewi hapo. Lakini makisemesho
Babe, my mind. Kwa nini wanaume huwa tunaona haya tukifanya vitu kama hivi?
Kwanza Mombasa hiyo ni ushoga.
Na mbona wasichana wanafanya?
Unajua jinsia ya kike ni jinsia ambao tunastahili tunaelewa, afu pia ni ambao yani ile kuifanyaje ile pampering, yani ile yani wako soft yani, unajua.
Tunaipampa pampa.
Alafu wale wanapenda kitu ambacho kitu cha mahaba mahaba yani.
Kwa hivyo mimi nikiweka status niweke picha yako niseme mine.
Na kublock, na kublock. Mimi na kublock bro.
Au sio?
Usiwahi weka eti picha hapo, weke you get my kisemesho, oh sijui mine, sijui forever, ama kivimuji vya kopa kopa hapo. Bro, mimi nakublock tena na kutukana vibaya sana.
Sasa kuna ubaya gani na mimi nimeamua tu status ni yangu, bundles ni zangu, kila kitu nimefanya ni changu.
Acha wasichana wafanye hiyo shughuli eh. Sisi tuachie tu post memes basi.
Na mbona ukiposti demu unaandikaga mine?
Ushawahi kuona nimepost wewe ulichukua namba ipi wewe? Namba yangu hauna wewe, wewe unatumia story yangu.
Inakuwa tamu, inakuwa tamu, inakuwa tamu tena sana. Nakwambia ni segment yetu hii ya pili ambayo ni ya interview.
Yeah.
Karibu sana msikilizaji wetu, hii ni 001 FM. Kipindi ni Mishe Mishe kuanzia mida ya saa hii hadi tunamalizia, maanake segment yetu ya pili ilikuwa tushaanza kuuliza maswali, kwa hivyo bado tunaendelea kuuliza maswali yetu.
Naam. Naam. Na dakika 37 tayari zimekatika tangu ifike mida ya saa 8 saa zetu za Afrika Mashariki. Kama kawaida tulikuambia awali, mimi ni Boy Gebwize mwenyewe.
Bwana, mimi tena Binabo nakwambia karibu tena kwa segment yetu hii, na tuko na mgeni wetu anafahamika kama nani? Husna Ismail. Yaani usikia jina lenyewe lavuta.
Au sio? Ehe.
Lavuta.
Wewe ndo alivuta, wewe ndo alivuta wewe.
Bado hujaona sura. Bado msikilizaji hujaona sura hapa ndani studioni.
Lakini atakuwa anaona pia sura yake pale muda mfupi after interview itakuwa pale YouTube. Kwa hivyo atakuwa pia pale unaweza kumtazama live wale ambao watakuwa wamepitwa na interview kutoka mwanzo, utakuwa unapata pale full pale ndani ya YouTube. Na Husna, turudi katika interview yetu, maana naona pia muda unasonga zaidi. Nikuulize, ni station gani either ya redio ama ya TV ambao unafikiria mimi nikiwa kwa hiyo station itakuwa ni kama nishafika level zingine ambazo mimi mwenyewe nataka?
Okay, hapa nchini Kenya ama
Ya tunaweza anza tuna Kenya then tukuje kama ni nje pia.
okay, Kenya nitasema NTV.
Naam.
Okay.
Na kama ni nje ya bara la Afrika ningesema Al Jazeera.
Yeah. Al Jazeera. Now hizo by the hizo ni television, labda kwa radio.
Yeah.
Radio.
Kwa redio mimi yangu, kama niko hapa nitakuwa Kiss.
Oh, Kiss FM ya kina
Kiss FM.
Kiss FM.
Jalas. Yaani hata 001 FM hauioni.
001 FM hujaiona bado?
Nimo hapa ndani tayari.
Okay.
Okay. Sisi tunangoja uende Kiss afu tukuongezee mshahara ukuje 001, yeah.
Hakuna shaka, hakuna shaka.
Unajua Husna, kuna venye watu wanalalamika corona imetuaffect, corona imetuzuia mambo fulani, tumefanya mambo fulani. Wewe corona imekuumiza wapi ama imekuinua wapi?
Mimi corona imenimaliza. Imenimaliza kabisa. Mimi kama journalist, Na nikifanya show zangu, niki-interview, watu hawapo, watu hawapo.
Mhm.
Ukikuta kama celebrities, musicians wanakuambia, "Ah, mimi sasa siwezi toka, naogopa jina langu litaharibika nikienda show pahali." Msanii mmoja, siwezi mtaja jina, nilimuita katika show, akaniambia, "Ah, sasa hiyo unajua kuna corona, mimi hata naogopa hata kutoka."
Mhm. Mhm.
Sasa unakuta unaita mtu katika show ama watu
Oh.
Mhm.
wanakuambia, "Ah, wewe hujui sasa kuna corona." Sasa ni corona, corona, corona. Kwa hivyo hiyo inachangia pakubwa. Nanipata na upande pia kwa kazi si
Naam.
Mhm.
mzuri. Utakuta watu wengi, journalist wengi, singependa kuwataja majina, wameondolewa kazi kwa muda,
Mhm.
Kweli.
wamepewa leave, unpaid leave kwa sababu ya huu msimu.
Mhm.
Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambao umejipanga, ahlan wa sahlan, uko sawa, lakini kama wewe ni party on me every time,
Okay. Mhm.
Mhm.
utateseka kabisa.
Sasa tuseme kama wewe plan B yako ni gani? Kwa sababu kuna wasanii ambao umesema wakati mwingine unawaita interview wanakataa kuja kwa sababu ya corona.
Corona.
Labda plan B yako huwa ni gani ama unafanyaje?
Kabla hata nianze kuwaita,
Naam.
Mhm.
waga niko na plan B tayari.
Okay.
Wow.
Nime strategize, nikasema kama huyu artist wa hatokuja,
Mm.
Mhm.
nitaenda kwa mtu mwingine wa profession, kwa
Mm.
Okay.
sababu katika show kuna segments nyingi.
Mm.
Okay.
Leo nitaita artist, musician, actor, comedian.
Mm.
So kama yule artist ama mwimbaji hatoweza kuja, nitaita labda lawyer ama mtu mwingine kutoka field fulani.
Mhm. Okay.
Oh.
Alafu tuseme kuna venye unajua kuna venye sometimes unaweza ita mtu interview akwambia bwana Husna bana mimi sina fare. Kando na fare bwana unajua ukinikuja ukinihoji hoji hapo kuna kitu bwana nataka nirushie. Changamoto hiyo unaweza kupatana naye wewe kama nini, yani kama mwanahabari unapatana nayo mara ngapi na unaikabili vipi?
Nishawahi patana nayo
Okay.
Mhm.
sababu kuna bwana mmoja nilimwita interview, akaniambia, "Lakini wajua mimi sitaki uniite tuseme ama sitaki kuja studio ama tukutane pahali kwa sababu location yangu siwezi make huko, nataka tuende five star hotel."
Aha. Aha. Eh?
Story hiyo kamwambia, "Bwana, five star hotel haiwezekani.
Aha.
Kwa sababu gani? Mimi nimeajiriwa pahali, siwezi toa zile zangu za mfukoni ili kukufurahisha wewe.
Naam.
Lazima tuelewane, mimi niko katika kazi na wewe pia uje tuelewane ni vipi tutasaidiana. Maanake wewe ukija kwa show utajitambulisha na pia utapata watu wengi wa kukujua. Kwa hivyo it's a win-win, unanipata?
Kweli kabisa. Mm.
Hapo ndo unamweleza mtu, unajua bana, siwezi toa zangu za mfukoni, lakini ukitumia lugha ya upole
Kabisa kabisa. Mm.
Mm.
na hikma, maanake wengine watu ni tofauti tofauti.
Kweli.
Naam, kuna swali moja ambalo watu wengi huwa wanasema ni challenge, na wakati mwingi pia huwa liko hivyo, yaani kuna challenge katika kazi tuseme kama ya wanahabari, utapata kuna jana tulikuwa na MC by the way, nikwambie tu kuhusu yule MC ambaye tulikuwa naye kwamba akitoka kwa show wasichana wengi sana wanamfuata kumuomba namba, masuala kama vipi wewe kama mtoto wa kike ama msichana, vipi unapitia challenge za kwamba labda kuna wavulana ama majamaa ambao wanakufuatilia sana wanataka uwe namba yako, wengine mambo kama hayo. Najua nafikiri ushaelewa ninachozungumzia.
Okay, kuemphasize kwa hilo hilo swali,
Nakuelewa kabisa.
Naam.
kuna venye watu husema, kuna kasumba watu husema haswa wadada, unaweza kuwa mtu ameolewa lakini akienda kumhoji mwanasiasa fulani, inasemekana pia wanaanza uhusiano wa kimapenzi ama uhusiano fulani unaanza kuchipuka hapo.
Mm. Mm.
Wewe unakabiliana vipi na masuala kama haya?
Mm.
Maswala hayo si rahisi kweli, maanake tuseme kama unahoji mtu mkubwa,
Mhm. Mhm.
mkubwa ni kicheo,
Yeah.
Mhm.
na hapo ashaanza kukukatia, tuseme anataka uingie box.
Naam, naam, naam.
Mhm.
Kama mimi sijaolewa,
Mm.
Mhm.
so mimi kama namba nitakupatia wakati huo, lakini kile utakachoniambia ndo kitanifanya ni react vipi.
Yeah.
Kama ni kitu creative ni sawa, tutaongea, lakini ukianza kuniambia, "Oh, kakuona, kakupenda," hapo swali ni nani atakureply hapo inbox ukianza viji mambo vyako?
Mhm. Ehe. Sasa atakuwa nakwambia ukweli, lakini unajua atakuwa anajieleza yeye.
Mimi pia nitamweleza.
Anajieleza yeye na hakuna ubaya.
Wewe nabii wewe.
Na sawa ijaribu. Naam, msikilizaji uko ndani ya 001 FM Uketo wa Mambo, kipindi kwa ni mishemishe, nikwambia interview ndio hivyo basi, nazidi kuwaka moto na tunalipeleka ni mida saa 9 kila siku ya Jumatatu ni Ijumaa kuanzia saa 7 hadi saa 9 kama kawaida.
Ah. Aha.
Usio mimi ni Toge Boy Gebwize mwenyewe.
Eh bwana, mimi ni tena B Naboth naona
Natumai mchana wako unakuendea muru, unakuendea sambamba kabisa mtu wangu eh.
ndo tumefika ile segment moto ambayo watu wengi huitegea sana Kuisikiza.
Yeah. Naam. Kama kawaida inaitwa Tano Moto, na kabla tujaanza hata kuuliza maswali yetu lazima tumuelimishe Husna, najua ni maswali gani leo tunauliza au Tano
Tano Moto.
Kabisa.
Moto. Alafu mambo yakuwe shwari zaidi.
Au sio? Husna, Tano Moto ni kitengo ambacho kiko hapa ndani ya 001 FM katika kipindi cha Mishe Mishe. Ni segment ambayo tunaulizaga maswali ambayo tunakuuliza tu swali ujibu, yani tuseme tutahitaji dare questions. Okay, kwa Kiingereza dare questions, sawa?
Okay, sawa sawa.
Yeah, ndio hivyo. Okay, naona
Kabla tuulize yale matano yetu moto ni vizuri tuanze na msikilizaji hapa anajiita Gades, anasema kwamba mgeni leo naomba umuulize nguo zenye amevaa zilimgharimu pesa ngapi kuanzia juu, kuanzia kiatu hadi juu. Naam.
Okay, sawa sawa. Nikianza na hijab yangu ilini cost 650.
Naam.
Okay.
Wow.
Kurta yangu hii nimevaa 2000.
Yeah.
Okay.
Trouser yangu 12.
Yeah.
Okay.
Si 12 12K, 1200. Na viatu 600.
Hizo umevaa huko.
Oh, miwani. 7,000.
Okay.
Fanya maths bro, zimefika ngapi? Au umesikia tu ikapita tu na juu.
Ah, nimesikia tu 10K nini? Unajua?
Nadhani basi jibu amelipata. Na huyu jamaa unajua ananichomea, sio anakuchomea. Anasema jamani, Nusra usimsifie Yuge, huwa anaringa na bai wake, anachomwa najua mpaka ananuka Firestone akiwa kazi mtaani.
Na kawaida yako unachapa kazi sana.
Huyu anaongea kwa sababu unajua nikiwa na wewe ni kama pia anafanya hizo kazi eh. Naam, tunaenda katika tano moto zile zetu sasa msikilizaji, na natumai utazidi kubambika zaidi popote pale ulipo uko ndani ya 001 FM Uketo wa Mwambao.
Au sio?
Naam, Husna, swali langu tu la kwanza rahisi kabisa.
Naam.
Sasa tunapost sana status, watu wanapost sana kila siku na mimi wana views za watu naona sana.
Kweli.
Vipi ushaitengeneza video ukitwaka alafu ukaweka status?
Ah, hiyo sijawahi.
Okay.
Hiyo sijawahi.
Okay.
Lakini naona za watu.
Oh.
Oh.
Kwa hivyo huenda zikakuinspire kidogo siku nyingine pia ukajaribu.
Ukajaribu.
Ah, la hasha.
Ama
Sijui ama sikubarikiwa, lakini kinidhamu kwangu sioni ni vizuri kwa sababu kama ni kutwaa kunapenda, jifanyie mwenyewe kwa chumba chako, ukicheza, ujirekodi, ubaki nayo mwenyewe.
unafanya tu ile yako tu yani. Yeah.
Okay.
Lakini swala la kuonyesha watu kwa kikwangu sioni kama ni sawa.
Maybe unaweza chukua kama video vixen. Hebu imagine wewe ni journalist ndio umetwaa kama video vixen kitu kama hiyo.
Ah, la hasha.
Okay, swali la pili nakuuliza, ushawahi kojoa kwa swimming pool?
Ndio, nishawahi.
Na hukuonekana?
Sasa kwa
Hapana. Katika hiyo swimming pool ilikuwa na dive. Cause mimi napenda sana kuogelea. Katika swimming pool moja sitaki kuitaja maanake huwa naenda sana. Nilidive nikafika mpaka chini futi 6 hapo ama 6 ama 7. Nikakaa, nikakaa, nikakaa.
Hapa huyo.
Hujui kuogelea, tulia waambie.
Nikakaa, nikaona hapa nimeshikika. Nikafikiria nitoke. Kisha palipo kujisaidia ni mbali kidogo. Kasema hapa hapa juu ya maji bana.
Hapa kuna ile inaitwaje ile kuweka dilution kitu kama hiyo itaishia tu hapa.
Kabisa. Chlorine ipo itasafisha.
Ina dilute.
Naam, unaweza kutumia boyfriend wako fare kama labda yuko mbali na unataka aje, unaweza mtumia fare, mwambie chukua fare hiyo njoo.
Wow. Yeah, nadhani naweza kumtumia. Kwa nini nisimtumie na kama yeye anaweza nitumia?
Okay. Basi watu kama nyinyi mngekuwa wengi jamani.
Kwa wengi Kenya jamani, tungekuwa tuko mbali.
Ah.
Swali la nne, ushaikaa muda siku ngapi bila kuoga?
Hey, mimi muda ambao ni the longest time bila kuoga ningesema ni 56 hours tuseme.
Yaani ile ushaikaa for the longest time bila kuoga.
Divide by 24 wewe ni nini?
Hiyo ni 3 2.
Ai.
Naona, hebu fanya wewe.
Ai. Naam, swali langu la mwisho ni kwamba mimi najua ulikuwa hujaniona mahali popote. Umeweza kuniona hapa leo, si ndio?
Kweli?
La hasha.
Uko ushaniona?
Shakuona pali kwa posta, yani hivi kiphysically nimekuona.
Wapi? Oh, ya.
Umeona?
Sasa ndio umeona kwa ground. Unajua zile za kwa posta pale.
Ni filter.
No.
Si useme.
Naam, sasa tuchukulie tu mfano, eh. After hapa tunaweza piga picha, si ndio na wewe?
Kweli.
Mimi, wewe na wewe, lakini sasa kila mtu atapiga picha nawe kivyake. Ni picha za yupi ambazo hata ukifika tu hapo nje ukishashuka stairs unaweza zifuta tu kaenda nazo?
Ah, jamani.
Sema tu kweli, si useme tu kweli ni za
Hakuna picha.
Hawezi jaza picha nyingi kwa simu, lazima
nani? Huwezi jaza simu
Sawa,
utafuta.
ama simu yako ishalia storage.
picha ambazo nitafuta ni zile ziko blur ama zikunipendeza.
Naam. Ngoja zenye zimeng'ara, lakini sasa kubaki na picha moja tu kati ya mimi na Nabii.
Moja.
Nataka kubaki na picha moja kwa simu yako. Zote ni kali hizo mbili zenye ziko ndani.
Na wataka ama simu ishaanza kusumbua na storage.
Wataka tu moja itoke, baki na moja.
Kweli.
Yenyewe iko best.
Tafuta nani?
Jamani, Nabii na Yuge.
Ehe.
Mimi nitabaki na Nabii.
Unaona sasa. Wewe ni kwambia umevaa smart umeomba nguo.
Ah, wewe yangu nitabaki, hujaelewa.
T-shirt yake imenipendeza.
Ameomba seti yake. Ehe. Basi msikilizaji, mambo yamekuwa ni kama hivyo. Nimeambiwa kwamba mimi picha yangu itafutwa dakika 5 tu.
Ni tamu tena sana. Siku zote nakwambia cha kutumia filter.
Ehe. Asante kutumia filter.
Siku zote nakwambia.
Kitu yenye imekusaidia leo ni shati yenye umeomba. Period, hakuna kitu kingine. Ungekuja na zile zako za kawaida. Ah.
Inakuwa tamu tena sana msikilizaji wetu wa 001 FM.
Basi uko ndani ya 001 FM, na kabla tujasonga mbali, labda kupatia nafasi Husna bana, uambie mtu yote yule msikilizaji pale na yule ambaye pia atakuwa anakutazama kupitia mtandao wetu wa YouTube, labda unamwambia nini? Unajua kuna mwingine labda pia anasomea wanahabari, labda yeye ni msanii, labda yeye ni mchoraji, lakini yuko pale nje tu. Waambia nini?
Mimi ningependa kuambia wawe na passion na wafanye practice kila siku. Kama wewe ni mchoraji, lazima kila siku ume sketch. Usketch ikitoka mbaya urudie tena. Kama wewe unaingia katika field ya taarifa habari, chukua video zako wewe mwenyewe ujirecord kwenye room ukisoma taarifa habari, tunga hata story yako yoyote, ujiangalie, maanake ile inakupatia confidence.
Yeah. Yeah.
Kweli?
So ukitoka pale nje utasema, ah, kama kule kwenye chumba ilikuwa nafanya, kwa nini hapa nje nisifanye?
Au sio?
Unanipata?
No.
Ni practice kila siku kila siku, na kuwa na faith kwa Mungu. Omba Mungu, Mungu wa kwanza, Mungu wa halali. Mungu ndo anasaidia kila kitu.
Okay, kuna swali linaingia hapa na ili naona niliulize kabla hujatoka.
No.
Naam.
Anauliza Husna venye anavyoongea aongei kama ni mtu amezoea Kiswahili sana. Anaulizia wewe ni mzungu? Maana hajakuona hata picha. Anasema ni mzungu ama ni nini?
Mimi si mzungu, mimi ni huwa hapa hapa Mombasa. Vile labda accent yangu kidogo ni tofauti, lakini mimi ni mzaliwa wa Mombasa kabisa.
Naona swali lingine pia laingia hapa. Anasema huyu ananichomea sana.
Ehe. Ukweli usemwe.
Anasema ya Nabii haitafutwa sababu huwa anakopa nguo.
Ehe.
Kweli?
Ah.
Huyu anachoma jamani.
Hiyo ni kitu yenye inajulikana. Unajua, unakumbuka mara kwanza ukiingia hapa ndugu yetu kidogo aanguke huyu.
Nani?
Huyu ndugu yetu ambaye yuko na kamera sasa hizi. Amekushangaa sana kwa unaingia studio mara ya kwanza kabisa, kwa sababu hajawahi kuona ukivaa hiyo nguo kabisa kabisa kabisa.
Au sio? Unajua mshahara umeingia ni mwisho wa mwezi, unafaa uelewe.
Acha zako. Na Musa, labda tungejua ni vizuri kwa tupatie kionjo tu kama mwanahabari. Kweli wajua Bedhi mwenye alikuwa pale, aidha kama reporter, kama presenter, kama vyovyote tu, bora tu mtu ajue kwamba by the way hapo ndani kuna mwanahabari kweli.
Wacha niambie kitu kuhusu Mishe Mishe hapa ndani ya 001 FM.
Kweli?
Hii ni show moto moto tukiwa na Yuge Naboth na leo mgeni mrembo ambaye ni Husna Ismail. Tunasikiza nyimbo tukiburudika na interviews kalikali. Kwa hivyo wasikilizaji, msiende mbali, muzidi kusikiza show moto moto na nyimbo kalikali.
Au sio?
Na acha tufanye hivyo, unajua hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo. Wewe kuna show yako. Hebu introduce sasa, sisi ni wageni tumekuja kwa show yako.
Wageni.
Sisi ndo wageni wako.
Na sasa sisi hata hatujui hiyo show inaitwaje, hata tumekuja kwako sasa hizi.
Na nyinyi pia nimekuja kuwa interview ama ni vipi?
Yeah, tumekuja kwa interview sasa.
Sawa sawa. Show yangu ni ya Kizungu, kwa hivyo nitatumia Kiingereza.
Nita translate, ataelewa, nita translate.
Wewe sasa.
No.
Haya, sawa. Good evening, everyone. My name is Husna Ismail Khan, and welcome on Youth's Corner right here on Tumo Radio. Today with me is Yuge and Naboth. These are two presenters from 001 FM. They have their show, which is Mishe Mishe.
It's an amazing chance to have them here in the show because we'll get to share from each other what they do apart from being presenters. What do they do apart from it? Stay tuned and wait for more.
I love it bana. Wewe unaniangalia ni kama mimi ndo naongea.
Mimi nakuangalia venye unavyotikisa kichwa nadhani ni beat ya ngoma, lakini ni kizungu hakiingii ama shida ni nini?
Mimi siongei. Mimi ni ile
Kizungu hakiingii ama shida ni nini?
watu wanasikiza bana keenly, unakaa unasikiza eh. Wewe unaniangalia mimi kama mimi ndo naongea.
Naona kabla tuageage, naona mwingine anatuma swali, anasema Husna, uligundua lini una passion ya journalism?
Eh? Mhm.
Kama nilivyosema hapo awali, tangu nikiwa mdogo,
Mhm.
Okay.
tuseme miaka 7 tangu nianze kuongea. Mwanzo mimi nilikuwa naambiwa hivi nyumbani, "Ah, huyu mtoto yuwazimwa wapi?" Maanake mimi ilikuwa ni kama redio, mimi naongea naongea kabisa.
Wanatafuta switch eh?
Sasa hapo ndo ilianza.
Wazimwa wapi?
Nasema hapa nikifikiria niingie kwenye career, tuseme nitaketi ofisini, nitaongea na nani?
Okay.
Nitapiga gumzo wapi?
Kweli.
Lakini hapa katika redio naongea, tunasikika, unakutana na watu tofauti tofauti kupitia sauti, kama vile wasikilizaji wanavyosikiza sasa hii. Nimesikia mwingine ametoka Nyeri, mwingine ametoka Mombasa, unaelewa.
Yeah. Kweli.
Kwa hivyo kama uko na kitu ambacho unapenda kukifanya, ukifanye. Tumia sauti yako vizuri, si kulia na kucheka.
Kabisa kabisa. Naona bado dakika moja tu ifike mida ya saa 9. Naona watu wengi wanatuma jumbe zao kuchelewa na pia muda nao unazidi kusonga zaidi msikilizaji. Nasema shukran sana kwa wale ambao wametuma jumbe zao tokea tuanze. Lakini kabla tumalize, labda uambie wanaweza kupata wapi katika mitandao ya kijamii kwa sababu wengine wanataka kufuatilia hao pia.
Wapi katika mitandao ya kijamii?
Sawa sawa, mimi pale Instagram Husna Khan, Husna_Khan, na pia katika mimi nikwambia hapo awali, I'm a business lady. I have my own store, an online store at 2 Elegancy 254.
2.
Elegancy 254.
Okay.
Yeah. Hizo account mbili ndo natumia. Sipo Twitter na sipo Facebook.
Okay.
Okay.
Na pia kwa show yako wanaweza kusikiliza vipi katika show yako?
Katika show yangu frequency bado siwezi sema sahii ni confidential, lakini mtatu once mtu akisha ni follow hapo Instagram ndo nitapeana details zaidi kuhusu vile at chumoradio.com.
Unaenda.
Okay.
Au sio?
Sawa sawa.
Shukran sana dada Husna kwa kufika studio zetu, na tunaomba tena ukiomoka tukikuita interview usikatae.
Mimi nikisema shati ni ya kuomba, mnafikiria ni uongo. Okay, endelea.
Sawa sawa
Lakini shukran za dhati dada Husna kwa kufika, tunashukuru sana.
Tunashukuru sana. At least tumepiga story pia tumejua, wajua sisi pia tumejifunza, maana sisi pia ni wanahabari ambao tunakuwa tumejifunza kutoka kwako, na pia natumai pia umejifunza kitu kutoka kwetu, na pia tumeenjoy
Tumepiga story, tumekujua kweli.
kabisa, tumeenjoy
tumeenjoy kuja kwako, tumeshukuru, tuna appreciate sana. Na pia tunakuombea kule ambapo utakuwa unaenda pia uzidi kuwakilisha zaidi, maana unajua ni kujituma ndo tunazidi kusonga mbele wote.
Kweli.
kweli kabisa.
Mimi sina mengi pia kwa msikilizaji ambaye ametegea kuanzia mwanzo wa kipindi pale mida saa 7 hadi saa 9. Naona ishagonga ndipo kabisa kamili. Nakwambia shukrani sana kama tumesoma ujumbe wako pamoja, kama tujasoma utusamee. Kesho pia ni siku kuanzia saa 7 hadi saa 9 tuko hapa tunakinukisha ndani ya mishemishe kama kawaida.
Tuwe radhi kabisa.
Mimi ni Toge Boy Gebwize mwenyewe.
Bwana, mimi ni tena B Naboth, asante sana na tukutane siku ya kesho ikiwa ni TBT edition.
Goodbye bana.
Tunakwambia like we don't care.
Like we don't care.